Baba nani ndio itapendeza?
Hivyo hivyo tu baba harusi.
Baba harusi.
Baba harusi.
Naam.
Ah.
Sasa tumepata jina ambalo tunaweza kumuita vile tunataka
Baba harusi.
Baba harusi.
baba harusi.
Okay.
Kuna ile nyimbo moja baba harusi hongera, ani Aslay na Khadija Kopa.
Ndio.
Ah.
Sawa. Hii tunaweza kusema hongera.
Na ndio tafsiri hasa ya baba. Baba ni mtu wa kupewa hongera.
Okay.
Ndio.
I say, kwanza hongera sana. Kwanza nikikuona una amani hivyo.
Shukrani sana. Yesu ni mwema.
Yani mara chache sana kuwakuta watu wamepitia tukio ambalo watu wengine wanashtuka.
Ah.
Anashikilia moyo wake, ameshikilia mbavu, alafu unamkuta yeye aliyofanyiwa hilo tukio yuko sawa tu.
Ah.
Yupo nomo.
Yupo sawa tu. I say, vipi wanasemaje huko utokako kwanza? Tujuliane hali.
Huko ni kwema, tunamshukuru Mungu kwa yote.
Okay.
Ndio.
Vipi toka hili tukio limetokea ni siku ngapi leo?
Sina kichwa changu hakijakaa vizuri katika idadi ya siku, ila lakini nadhani siku 4-5 hivi itakuwa hivyo ndio.
Hii sherehe ilifanyika siku ya Simba Day, si ndio?
Ndio.
Na maana yake ilikuwa tarehe 4.
Siku tarehe 4.
Ya, tarehe 4.
Ndio.
Leo tarehe ngapi? Tarehe 6.
Leo
Ilikuwa tarehe 3.
Tarehe 6, siku 3.
Tarehe 3
ilikuwa tarehe 3.
Tarehe 3.
bwana. Eh.
Siku 3 ndio.
Maana yake siku 3 zilizopita nyuma. Sawa. Mimi nikiangalia mitandaoni huku naona kwa kweli kila sehemu ninayopita naona picha yako.
Kuna mengi.
Kama sio picha basi ni video ya ile sherehe ambayo uliifanya.
Yupo anadansi.
Unaona pita pita huko mitandaoni?
Kwa bahati nzuri sana, yani mimi sipitipiti huko, ila lakini ninatumiwa tu naambiwa. Kwa sababu mimi naona nikipita ninakuwa kama na yani sipendozi sana. Kwa ninaambiwa ndio, kwa sipiti mimi mwenyewe binafsi ninaambiwa tu.
Okay. Okay. Ili tukio mwenyewe jinsi ambavyo livyo kwa sasa hivi alikupendezi.
Hapana, hata kidogo haipendezi.
Yeah. Nimejaribu kuona pia hata wenye dhamana, nimepita huko kwa Waziri Gwajima na nakuta huko pia kakuposti huko kaandika tuzo ya mwanaume bila jazba inawezekana inakuja. Ameandika yaja na akaandika maoni yangu kwa stori hii ambayo ameiona yeye, kwa jinsi ambavyo alipokea na hakuchukulia hasira na kufanya ukatili mwingine kwa mwingine au dhidi yake, anastahili pongezi. Dunia bila jazba ziletazo ukatili inawezekana na maisha yanaendelea na baraka zake. Pongezi zimfikie huko aliko na tumuombee wamalize tofauti husika kwa amani daima. Kwa hiyo sisi kwa niaba ya waziri tunaomba tuzifikishe hizo pongezi.
Asante sana na ninawashukuru Mpanda Radio FM, namshukuru Mheshimiwa Waziri.
Tuzifikishe.
Pia naishukuru serikali na jamii yote kwa ujumla. Asanteni kwa wote.
Anamaliza kwa kusema hivi, ngoja nimalizie alichokiandika.
Lakini
Anasema huyu anastahili tuzo ya mwanaume bila jazba inawezekana, na ndiye tafsiri sasa ya kichwa cha familia. Apongezwe na aigwe. Ustawi wa jamii tutamtafuta kwa pongezi zaidi. Alafu akaweka ile power
Power.
Power.
kwamba huyo ni mwanaume kweli kweli.
Okay.
Kwa nini sisi tusimpongeze?
Unajua kwanza kabisa na mimi ndio nilichokuwa nataka kuambia muda ule. Tumpongeze.
Yeah.
Unajua kupitia hii situation na ukaihendo, ukasimama, ukastahimili, wanaume wametumika, alafu na akili ya ziada. Alafu pia nadhani una watu wa karibu wa kukushauri ambao ni wazuri lakini.
Sina watu wa karibu wa kunishauri, ila lakini
Kitu gani ambacho kimekupa nguvu mpaka umeweza kusimama mpaka sasa?
nina neno la Mungu ndani yangu linaloniongoza vema.
Okay.
Aise, kuna jambo la kujifunza kutoka kwa baba harusi.
Ah.
Kabisa.
Mimi natamani tuanzie mbali kidogo. Kwa kuanza tu baba harusi, tupe picha namna ambavyo ulikutana kwanza na bibi harusi, yani ile first day tunaita, yani siku ya kwanza ilikuwaje yani?
Mlikutania wapi?
Yani ili tuanze
Kwenye
Ilikuwaje?
kupata picha kwamba na mimi siku moja Mungu akinibariki nikakutana na kiumbe, nianze kuishi naye vipi ili nijue nawezaje kuja kucontrol hasira zangu ikitokea tofauti kwenye familia.
moment gani? Ah. Okay.
Yeah. Tuanzie hapo kwanza.
Mazingira ya kukutana, yani mazingira ya kukutana ni mazingira mazuri tu.
Eh.
Bibi harusi ni mtu ambaye na tumekuwa tumeishi mtaa mmoja.
Okay.
Kwa tuna historia ndefu sana toka tukiwa watoto, tukiwa bado vijana wadogo tuseme.
Okay.
Ndio, kwa hivyo tumeenda tumekuwa watu wazima.
Baadaye ukasogea tukae pale.
Hivyo tu ndio.
Okay.
Ndio.
Nini kilikufanya ukafikiria kubariki? Maanake sasa sio kufunga tena ndoa, maanake si mlikuwa tayari mnaishi wote, mmeshazaa, kubariki sasa ndoa.
Mlikuwa mnaishi.
Kwanza moja ni upendo wa kweli na wa dhati.
Yes.
Hiyo ni moja. Mbili ni nia, lakini tatu ni kutimiza takwa na mapenzi ya Mungu ambao Mungu amesema kwamba yes wanangu, mtaishi katika makubaliano ambao katika msingi wa neno langu.
Okay.
Okay.
Ndio, ndio.
Mimi ningependa kuuliza swali. Unajua kwenye mahusiano huwa kuna kupendana na kuna mmoja kuzidi viwango.
Eh,
Wewe kati yako wewe na huyo mwenzako, nani alikuwa anampenda mwenzake zaidi?
Mimi hapa.
wewe.
Okay.
Ndio. Na
Unadhani hicho ndo kimepelekea ikatokea haya yote?
ndio, kwa sababu kiuhalisia, ni washauri dada zangu, mwanamke hatakiwi ampende mwanaume kwa sababu kiutaratibu mwanaume ndo anayemtafuta mwanamke.
Aha. Yes.
Sasa ukisema umpende, yani uolewe uishi na yule ambaye wewe mwanamke ndo unampenda, hiyo itakusumbua.
Yeah. Okay.
Unatakiwa uishi na mwanaume ambaye anakupenda afu haumpendi, ndipo mtakapojenga familia vizuri, kwa sababu mwanaume ndo anayetumia ushawishi na nguvu ya kuwa na wewe.
Mm. Naam, naam. Mm.
Sasa ukisema kwamba wewe ufanye ile kitu ya uende kwa yule ambaye wewe ndo anakupenda, yani wewe ndo unampenda afu yeye anakuchukulia kawaida, ndo unakuta ile watu wanaachana, wanatelekezana, mtu anakuwa na wake wengi kwa sababu wewe mwanamke ndo ambaye ulivutika pale.
Mm.
Ila
Okay.
Okay.
lakini mimi nahisi nyumba nyingi sana ambazo unakuta watu wanaweza wakadumu na wakaishi mpaka wanazeeshana, ukifanya sana uchunguzi pale, mwanamke aliolewa na mwanaume ambaye alikuwa hampendi, lakini alisema yes, niko tayari kuanza naye maisha.
Mm. Mm. Okay.
Ndio,
Na hilo kwa mwanamke inawezekana kabisa. Roda, nimekwambia mara ngapi hili swala?
Bana niache.
Ndakuwa nikubutue makofi wewe. Ah, kumbe mimi natakiwa niwe na moyo kama wa bwana harusi.
Niache bana. Bana niache.
Ah.
Hamna wewe unapenda.
Kwa hiyo
Nilishataka kutoka
Wewe
wewe
nje ya mstari.
unapenda.
unapenda kweli?
Wewe hapa anapenda.
Naomba nisamehewe na nipo
Kweli eh?
Huyu hapa anapenda.
darasani ninajifunza kwa baba harusi. Tafadhali naomba msinipandishe jazba nikatoka kwenye huo mstari.
Ah ah.
Wewe na tuachana si wewe.
Nawaomba,
Ngoja
Tumekupandisha jazba
naomba,
kwanza.
ipi wewe?
nawaomba, ninaomba, nipo chini ya miguu yenu.
Tunakwambia tu.
Kiuhalisia baba harusi, mimi kwangu bado nakuona wewe ni darasa kwenye hili. Ulipofika siku ya kwanza ukaamua sasa bwana, mimi naona tubariki iwe ndoa, bado ushawishi upo kwako wewe mwanaume, kwa sababu kama ulivyoeleza kwamba mwanaume ndio mwenye ushawishi na ndio aliyopenda.
ndio,
Kwa hiyo wakati mwingine unaona kuna haki fulani leo na kesho mimi sipo duniani, anaweza akazikosa. Kwa hiyo tukifanya hivi, kwanza tunatimizwa tako la kimungu.
ndio.
Ilikuwaje hiyo siku ya kwanza na mapokeo yalikuwaje?
Alipokea vipi?
Yalikuwa mazuri sana, mapokeo yalikuwa mazuri kwa kweli.
Mm.
Unajua jambo jema huwa linaanzia moyoni, si ndio?
Yeah. Mm.
Na mnapokuwa mke na mume, ina maana ni mwili mmoja, si ndio?
No. Mm.
Mnashirikishana kwanza ndani, chumbani mnashirikishana.
Mm. Mm.
Ni jambo zuri, tulipokea vizuri, tulilifurahia, lakini hili ni jambo ambalo pia ni lazima lihusishe jamii.
Yeah.
Umeona eh?
Mm.
Kwa kabla ya jamii lazima ipite katika michakato kwanza ya familia.
Mm.
Sasa lilikuja kuharibika katika hii hatua ya kushirikisha familia na jamii, ndio likawa limeenda vibaya.
Okay.
Yaani
Ambapo hiyo nani hayo mapokeo ilikuwa ni kwenye familia ya mke au kwenye familia yako wewe?
Sasa mi nafikiri tu nisiwe labda mtu wa kutoa hukumu kwa sababu nimejifunza ile Zaburi ya 51 aya ya 10, neno la Mungu linasema, E Mungu uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu.
Ah. Ah. Amen.
Na kwa hiki kitu tayari mimi naonekana kama vile ninakuwa ninachafua familia ya upande wa mke wangu, na mimi mke wangu ninampenda, nataka kujenga,
Naam. Unasema mke wako?
Mke wako?
ninampenda na nataka kujenga naye,
anampenda, anataka kujenga.
Okay,
ndio eh.
Okay.
ndio, nakuelewa.
Kwa sitaki niongelee sana habari za kule, kwa sababu tayari inaonekana kama mimi ninachafua, kumbe hapana, mimi sifanyi hivyo.
Okay, sawa.
Okay, sawa. Mimi nimekuelewa sana hapo. Nani alipanga tarehe kwanza ya harusi kati ya wewe na mke?
Kama jinsi ilivyo, mwanaume ndo kichwa.
Mm. Mm.
Yani kwamba mwanaume na familia yao ndo kichwa.
Mm.
Kwa hili jukumu linakuwa liko kwao. Kwa na kwa upande na mimi mwanaume unaporudi nyumbani kwenu, lazima kwa kuwa wewe ndo mhusika na ni mtu mzima, lazima wanakuambia kwamba sawa, ndio wewe hilo ni swali la kwanza.
Mm. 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 Mm.
Swali la pili wanakuambia unataka iwe lini.
na mambo mengine yanaendelea. Kwa kila kitu nadhani kilikuwa kiko chini yangu mimi, kwa sababu mimi ndo muhusika, mimi ndo nimeamua, mimi ndo mratibu, mimi ndo kiongozi. Kwa hivyo.
Okay.
Okay, kuna nani moja nilimsikia ambaye alikuwa bibi harusi mtarajiwa.
Mm.
Kuna alizungumza baada ya kupatwa na kitu alipatwa na chombo kimoja cha habari akazungumza kwa uchache tu. Akaulizwa, kwa nini wewe umefanya hivi? Yeye alivyodai akatupa lawama kwa bwana harusi, baba harusi,
Kwamba
Mm.
kwamba baba harusi ana maneno mabaya, hana adabu kwa watu wazima. Hivi ni kweli hizo lawama kwamba wewe huna adabu kwa watu wazima?
Kwanza nikusahishe, mimi mke wangu ni mtu mwenye adabu njema sana, na ile sauti mimi nilisikia, ile sauti nilisikia, si sauti ya mke wangu,
Ndivyo alivyosema.
Okay.
nakanusha, watu muelewe hilo, ile si sauti ya mke wangu, ile ni sauti ya dada yake.
Kumbe aliyezungumza ni dada yake.
Okay. Ni dada yake sio mke
Yani
Kwa hiyo dada yake,
wako.
ile sauti sio ya mke wangu kabisa. Ile sauti ni ya dada.
Okay.
kwa hiyo wewe ile kauli ya dada yake uliichukuliaje?
Ngoja kwanza, ya dada tuiache, ya dada tunadili na bibi harusi na bwana harusi.
Bwana harusi. Sasa kama dada si ndio dada si ndio?
Ah. Ah ah. Sasa sikiliza balozi.
Ya familia hiyo ni familia, sio mke. Tuachane na ya dada. Mimi narudi kwako bwana. Tuachane na yale majibu.
Aya balozi.
Tunarudi kwake bwana baba harusi.
Aha.
Ile tumeanza sasa, tumefika huko kwenye familia, mambo yameanza kwenda, tunasema kama basi baharini, bahari imeanza kuchafuka. Nanga hatupaoni pa kutupia nanga.
Ah.
Ili jambo limeanza kuharibikia wapi? Wakati unaanza kuandaa kamati au umeshaandaa kila kitu ndo mambo yameanza kuharibika? Kwa sababu unasema mara baada ya kupeleka taarifa kule ndo mambo yalianza, au pale pale kwenye mapokeo, au tayari mmeshaanza mmeweka kila kitu kimekaa sawa?
Mapokeo yakawa mabaya.
Baada ya kipindi kirefu cha mchakato wa kikanisa kwa umekaa sawa. Ndio.
Kwa huku kwenye kanisa mambo yalikaa sawa, kwenye familia?
Yaani ni baada ya kuwa michakato yote ya kikanisa imekaa sawa na tarehe zinakaribia sasa. Ndio zile za nini saa yenyewe kabisa. Kwa ndo mambo kidogo yalikaa sawa. Na hii tu niseme tu wazi, si ndo watu tumeandikisha tarehe 16 mwezi wa 3.
Tarehe 16 mwezi wa 3.
Mwezi wa 3 mwaka huu.
Kwa mujibu wa msingi wa kanisa Katoliki, natakiwa mfuate mafundisho siku zisizopungua 90.
Naam. Ndio.
Ndio.
Okay.
Na mkishafuata hivyo, hata kama mkiwa mjafunga ndoa, kwa kuwa tayari mmeshaandikisha na zile siku 90 zimepita, hata kama mkae mwaka mzima, miaka 10, lakini mliweka nia mkaandikisha ile mujibu wa zile siku zimekamilika, mnaweza mkafunga hata baada ya miaka 10, miaka 5, ndio.
Okay.
Sasa ukiona hapo tarehe 16 mwezi wa 3, ina maana mpaka kitu kama tarehe 20 mwezi wa 6 ni siku 90.
Ndio.
Kwa tarehe ya ndoa nilipanga ilikuwa tarehe 24 mwezi wa 6.
Tarehe 24 mwezi wa 6.
Tarehe 28 mwezi wa 6.
Mwezi wa 6.
Kadi ambazo nilitoa mimi.
Leo tarehe 6 mwezi wa 8.
Leo tarehe 6 mwezi wa 8.
Sasa kuna changamoto ambayo ndo upande wa mkango kule ikajitokeza. Kuna vitu walikuwa wanavitaka sana.
Okay.
Ile tarehe ilipokuja kukaribia waliahirisha
Okay.
mwezi wa 6.
Kabla hatujafika huko, vitu gani hasa ambavyo vilikuwa vinatakiwa?
Yani sipendi sana mimi nizungumzie nini hayo mambo. Mimi nafikiri nyie uwezo na nguvu mnazo, mnaweza mkafika pale mkawaona labda mkaongea nao wakasema wenyewe, kwa sababu mimi nitakuwa nina hukumu na nimesema Zaburi ya ile
Wamechemsha maji, wana maji ya moto wamechemsha pale.
hapana, ndo vile vile unakuwa una hukumu. Hiyo kitu ni maneno tu ya watu.
Lakini wewe kwa upande wako ulimaliza kila kitu, taratibu zote, kila kitu, yani kama ni upande wa mahali ni nini, kila kitu ulimaliza.
Yaani utaratibu wa kwanza katika mahusiano ni makubaliano nyewe wawili. Kwa kama tayari mmekubaliana na mmeshare kitanda kimoja, huo ni utaratibu wa kwanza.
Yes. Yes.
Hivi vingine nilivyopatia vyote ni michakato tu ya kawaida.
Okay.
Ndio. Kwa ule ni utaratibu wa kwanza ni mapatano, mshakubaliana tu kwamba nakupenda, nakupenda, yes, niko tayari. Ule ni utaratibu namba 1 na wa msingi.
Kuna zile siku za pingamizi baba harusi, ambapo na kwako hili ndio limetokea na lilisababisha ndoa isifungwe. Ili pingamizi liliwekwa na nani? Au una mke mwingine ambaye ameenda kuweka pingamizi ndoa yenu isifungwe?
Ili
Au kuna mume wa yule dada ndo amesababisha?
hapana. Hapana. Kama jinsi nilivyosema, mimi mke wangu mimi ni mtu mwenye maadili.
Okay.
Ni mdada anayejiheshimu, ambaye yuko vizuri. Labda kitu ambacho ninachoweza kumuona kama unajua binadamu hatujakamilika.
Yeah.
Yani yeye anakosa msingi wa msimamo wake.
Okay.
Yani anakuwa anaegemea sana upande wa nyumbani kwao na kusema maneno kwamba hivi na hivi, yani bado hajakuwa na ule msingi wake mwenyewe wa kujikubali
Okay, hana msimamo.
Kujiamlia mwenyewe sasa.
kwamba kujiamlia mambo yake mwenyewe.
Mm.
Yani anakuwa ana hofu kwamba labda nyumbani, labda nyumbani, labda nyumbani.
Mm.
Ila lakini laiti kama siku akija akizinduka akisema kwamba mimi nimekuwa niko tayari.
Mm.
Unajua mzazi siku zote anakupenda mtoto wake.
Mm.
Anakupenda mtoto wake.
Mm.
Ila lakini kuna wakati sasa atahitaji msaada kutoka kwa mtoto wake.
Mm. Mm.
Sasa ikifikia wakati anahitaji msaada kutoka kwako afu anakuwa hauoni, mzazi anaumia.
Mm.
Umeona? Kwa ni muhimu sana kama mtoto ifikie wakati wa kuchukua maamuzi magumu kwamba niko tayari kutoka nyumbani.
Mm.
Kwa ukichukua huo maamuzi kwamba niko tayari kutoka nyumbani, ukitoka nyumbani, hata kama ukiwa umetoka nyumbani mzazi hajafurahishwa, hajapendezwa. Yaani mtoto ni mtoto, yaani mzazi, yaani ule uchungu waga hauachi.
Mm.
Unajua katika uzazi iko hivi.
Mm.
Baba unatumia nguvu kubwa sana katika kumtunza ule mtoto. Ndio maana unakuta ujauzito hujabeba, lakini unaambiwa ujauzito wa nani?
Mm. Mm.
Utaambiwa wa Mkakala.
Mm.
Ni kitu cha kujifunza, lakini haujabeba wewe wala nini.
Mm.
Yaani yale majukumu unayochukua ya kuhakikisha hii kitu kinakuwa salama.
Mm. Mm.
Lakini kwa upande wa mwanaume hivyo, kwa upande wa mwanamke pia ule uchungu ule uchungu wa mzazi, yani ule uchungu anakuja kusikia ule.
Mm. Mm. Mm.
Yani ni ishara ya upendo wa dhati kwa mtoto wake. Na baba yale majukumu anayotoa, ile pesa, mtoto ameumwa mara amemshika hivi, anatoa mara pesa, mara nguo, mara nini.
Mm.
Yani sasa inapokuwa hivyo, ina maana hata kama mzazi ukimkosea kiasi gani, yani ni hasira tuseme kwamba za siku moja au siku mbili, ila lakini atakuwa fresh.
Mm. Yes.
Sasa mimi labda mke wangu hata kama akisema kwamba yes, yani kwamba yes niko tayari kwenda kwa mume wangu, akaja akaacha kusema maneno nyumbani kwao, atakuja atajenga, kesho kesho kutwa atakuja ataonyesha msaada nyumbani kwao.
Mm. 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 Mm.
Umeona? Ambapo kitu mzazi atafurahia na hata kukumbuka hiyo. Lakini kama tunaendelea kuona tu kwamba mimi nyumbani kwetu tu kwanza, atajikuta anakuwa anazidi kuchelewa labda nyumbani na ile kutengeneza hali yake ya kutoa msaada nyumbani inakuwa pia inachelewa.
Mm. Okay.
Ndio.
Ili tukio toka limetokea, limeanza dhoruba hili limefikia, mawasiliano yako na mkeo yakoje? Huyo ambaye alikuwa bibi harusi mtarajiwa.
Unajua hii kitu imekuja ni kwenye pressure kubwa.
Okay.
Umeona?
Mm.
Na ni kwanza ndo kama siku ngapi tu hivi.
Mm.
Kwa jambo linapokuwa limetokea, kwanza ile taharuki inategemekana kwanza na moyo wa mtu wa kujikubali na kulipokea lile jambo.
Mm.
Kwa ni vigumu sana kusema kwamba yani imetokea tu wiki na mawasiliano tayari yanakuwa mawasiliano yapo, mawasiliano.
Mm. Mm.
Ni ngumu sana. Labda mimi nafikiri hilo swali kama miezi mitatu hivi uje uniulize tena nitakujibu.
Mm. Ah, lakini wewe umeshajaribu hata kumtumia message au kumpigia?
Kama jinsi nilivyokuambia, unajua hili ni jambo ambalo tayari lina pressure kubwa.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Na siku mbili tu hizi labda mtu amesusia.
Mm.
Sasa haitowezekana kusema kwamba tena ufanye nini, umshawishi tena kwa haraka haraka.
Mm. Hata kumjulia hali baba.
Kwa lazima mtu umpatie muda.
Mm.
Yani ili unajua hili ni jambo la kawaida kwa jinsi tunavyolichukulia.
Mm.
Ila lakini ni jambo ambalo linahitaji busara na hekima kubwa sana.
Okay.
Kwa hiyo ni lazima kama kitu kimetokea, ina maana kuna pressure kubwa.
Mm.
Sasa ile pressure ukisema kwamba uende, hata kama ukienda kwa uzuri, utaonekana umeenda kwa ubaya.
Mm. Mm.
Ila lakini ukiachia muda kidogo, unajua jinsi muda unapokuwa unaenda, mtu anakuwa kuna vitu vinakuja kwamba kuna hapa nisikufanya sawa, hapa nilifanya sawa, hapa ikoje.
Na wakati mwingine kama alisikia maneno mengine huko anayapima ni ya kweli au si ya kweli, atajua.
Naam, ndio. Kwa hiyo ina maana ukimpatia mtu muda wa kukaa akafikiria akajipanga, hata kama ukija ukimtext au ukimpigia simu au ukimwagizia mtu, anakuwa na ule moyo wa kukumbuka kwamba yes, niko tayari kwenda kumsikiliza.
Mm. Mm. I say, sawa. Naielewa hekima na busara ambayo inatumika hapo kwenye hili kwa sababu nimekubaliana na wewe leo uwe darasa kwetu. Au ndugu zangu nyie hamjaliona hilo bado mapema.
Tumeliona.
Ndio maana ametoa distance ya muda. Ungekuwa Roda ungeweza kuvumilia kweli mpaka sasa hujanitumia message.
Yeah.
Mimi kama nakupenda ningekutumia message.
Unaniambiaje?
Nakutafuta na kuuliza unaendeleaje mme wangu.
Sawa.
Aha.
Wewe huyo Roda lakini ninayekujua ambaye darasa hili na niliweka maalum kwa ajili yako ujifunze.
Mimi. Mimi.
Chekesho Sema kwamba mtu akiwa amekuchukia au hakupendi, hata kama ukimwambia kwamba unaumwa nini, yeye ataona kama unaumwa nini?
Unaumwa nini?
Ni vitu vya kujifunza tu vya kawaida, ingawa kwenye
Sawa bana.
Umeichukua hiyo?
Mimi kwa unajua kila mtu ana nani zake.
Ana namna wanasema ukubwa wa moyo ni ngumi yako.
Mimi nakutafuta mimi nakutafuta.
Roda, kunja hivi kwanza tuone.
Mimi nakutafuta.
Kunja hivi. Hauna moyo mkubwa mkubwa kumbe.
Mimi nakutafuta. Mimi nakutafuta tu vizuri.
Kwa wewe.
Una moyo mkubwa.
Hii hali vipi, tuonane tuzungumze.
Okay, sawa. Mimi nakuja pale kwenye maamuzi sasa, tunaenda tukafanye, bora tufanye sherehe kwa sababu watu wameshachangia, wamefanya nini. Ushauri ulitoa wapi na ulifikiria nini?
Ama ni wanakamati wenyewe.
Hii hapa hii jinsi ilivyoenda, mimi nilipenda nifanye kuwa kitu cha kifamilia.
Okay.
Hiyo kwanza ni moja. Na namshukuru sana Mungu, ninajikubali kwanza. Nina nguvu ya kushawishi hata katika familia yetu.
Okay.
Mimi kwa mangu ni mtoto wa kwanza.
Okay.
Kwa hiyo kitu nilichokifanya pale ni kuto kueleza nyumbani katika hali ya taharuki.
Okay.
Nilikuwa naeleza katika hali ya utulivu na kuwapa uhakikisho kwamba hiki kitu kinawezekana.
Okay.
Umeona? Lakini wao walikuja wakashtuka zaidi. Na mimi nilikuwa nafanya vile kusudi kamati endelee na maandalizi kama kawaida.
Yeah.
Wao walikuja wakashtuka zaidi ile siku ya maana ndio ilikuwa tutakiwa tufunge Ijumaa. Ile siku ya Alhamisi ambayo kwa mujibu wa msingi wa kanisa Katoliki sakramenti tunapata 4.
Yeah. Yeah. Okay.
Tunaanza na ubatizo, tunafuatia komunio ya kwanza, kipaimara ambao wengi wanaishia hapa, wachache ambao wanafunga kwenye ndoa.
Wanamaliza mpaka kwenye ndoa.
Mimi nishapata hizi tatu, ubatizo, komunio ya kwanza na kipaimara. Mke wangu ashapata 2, ubatizo na komunio ya kwanza bado kipaimara.
Okay. Kwa bado kipaimara. Okay.
Kwa nilikuwa tulikuwa tushalipia pesa ya kipaimara.
Okay.
Sasa ile wiki baba paroko alikuwa anafanya misa za shukrani mazao.
Yeah.
Kwa akatuambia sisi wanandoa kwamba wale ambao bado hawajapata sakramenti za ubatizo na komunio ya kwanza na kipaimara itabidi tupate, wale wanafunga Ijumaa ndoa itatakiwa wapate hizi sakramenti siku ya Alhamisi asubuhi, ili kusudi mchana mimi niende kwenye misa za shukrani mazao.
Yeah.
Sawa, ndio.
Okay.
Basi mimi asubuhi nimefika pale, nikawa nimejiandaa na kameramani wangu pale. Mke wangu anapata kipaimara angalau leo tupate hata na rekodi ya picha 2 3 hapa. Ila lakini yeye hakuweza kufika.
Ai.
Sasa ile kitu ndo iliwastua nyumbani kwamba sasa kama kwenye sakramenti ya kipaimara hajafika na kesho baba wa paroko yeye anafungisha tu ndoa anaondoka, inakuwaje?
Okay.
Pale ndo nilipata mtihani mkubwa wa kuanza kuwatuliza sasa, maana wao ndo wakawa wewe unasema kwamba kitu inawezekana, kitu haiwezekani kabisa. Umeona? Kwa hiyo ikanibidi nianze kuwatuliza, nikawaambia msiwaambie kamati chochote, wacheni waendelee na maandalizi.
Maandalizi. Okay. Mbona inasemekana mke wako kaokoka eti?
Yaani kuokoka ni kupona.
Okay.
Kwa wewe hapo una afya nzuri. Umeokoka, umepona. Ni tafsiri halisi tu. Ndio.
Hiyo ni tafsiri ya kuokoka.
Au
Yaani tunasema sasa ile labda yeye ni mlokole.
Yaani kwani neno mlokole maana yake nini?
yani dini, yani unajua
Tofauti na
Ngoja kwanza,
madhehebu ni tofauti.
RC.
maana kwanza neno kwanza. Unajua vitu vingi tusi tunadanganywa. Neno mlokole maana yake nini?
Yaani kuna madhehebu. Tunafahamu huyu hapa anasali, anaabudu
Yaani wanasema hasali
Hasali
RC,
RC Roman Catholic.
Katoliki.
hasali Roma ni Katoliki, tuseme hivyo sasa.
Hizo ni lugha za kibaguzi. Ila lakini kwa msingi mzuri mimi nafikiri kuokoka, wewe unapokuwa tu uko hai, una maisha yako, umeokoka, Mungu amekuokoa.
Mchungaji huyo. Unajua baba harusi tusizunguke sana. Yaani yule mkeo mlikuwa dhehebu moja.
Ni Wakatoliki wote, Wakatoliki wa kuzaliwa, sio wa kuhamia, wa kuzaliwa.
Ndio ungesema tu hivyo tungeenda sambamba. Yaani ni hivyo tu tulikuwa tunakitaka.
Sawa, tubaki hapo hapo. Umefanya ile sherehe. Lakini inasemekana kabla ya hapo kulifanyika mpaka send off. Send off ilikuwa lini?
Send off ilikuwa tarehe 19 mwezi wa 7.
Mwezi wa 7.
Okay.
Na hii swala la kupata kipaimara lilikuwa ni lini?
Ilikuwa ni tarehe 25 Alhamisi.
Manake baada ya send off.
Ya send off.
Ndio.
Okay.
Okay.
Na kwenye send off ni haukuona kitu chochote au dalili yoyote ya kuonesha kwamba bibi harusi hayuko tayari na ndoa hii?
Yaani kwenye Kwenye send off pale tulikuwa tuko vizuri na ukumbi na sherehe ilifana sana. Ilifana sana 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 sana. Na kama familia tulipokea kadi.
Okay.
Tulipokea kadi 10 za familia.
Okay.
Na tulienda. Tulisherehekea vizuri.
Moja
Kuna ujumbe hapa alinitumia kwamba kuna kadi 10 za familia kwenye simu hapa.
Alikutumia.
Labda uthibitishe tu.
Okay. Sawa, wakati unatutafutia hiyo jumbe, kuna taarifa kwamba
Ndio.
kwamba ukiwa kwenye sherehe bwana, moja ya sababu inayoonyesha ndoa isifungwe hukupendeza, lakini ulifurahi sana wakati unadaiwa. Yaani uko na mdeni wako alafu mdeni kafurahi, kachangamka kuliko unayemdai.
Yaani wewe ukafurahi sana. Ukafurahi sana kwenye ndoa, kwenye send off ya mwenzio. Yaani mpaka wakasema sasa wewe unafurahije wakati tunakudai?
Yaani unajua sherehe ni furaha.
Yeah.
Sherehe ni furaha. Sasa niambie, uende umechangamka au uende goigoi hohehahe?
Unalia
Em tu nijibie hilo jibu Rozi, nijibie hilo jibu.
Aroda jibu, umepewa nafasi.
Roda.
Mimi si tumeuliza.
Yaani kama bwana harusi wako wewe unataka aje amechangamka?
Atakavyokuja vyovyote atakavyokuja aje amechangamka kawaida.
Umeona ujumbe wapo unasemaje?
Uandae watu 10 wa kuwaingiza ukumbini leo usiku. Takupigia simu uijie hizo kadi.
Ndio. Na tulichukua na tulienda kama familia, tulialikwa. Na sherehe ilikuwa ni nzuri sana, ilifana.
Okay.
Na kuna ujumbe hapa ambazo nilimpongeza za kuhusu nini? Sherehe kupendeza hizi hapa hizi. Nilimpongeza sana.
Sherehe kwamba imependeza.
Imependeza.
Ilipendeza sana.
Lakini ulienda na mtoko gani kaka?
Wewe uliendaje? Wewe uliendaje? Yaani ile mfano
kwenye
Maana kama
uliendaje?
send off.
ulichukulia poa hivi ujue.
Mimi nilivaa suti kwanza.
Au rangi ya suti haikufurahisha familia.
Hapana.
Inawezekana maana ilikuwa ni suti nyeusi.
Suti nyeusi.
Sasa mbona smart kabisa hiyo?
Kwa labda ni rangi ya waganga.
Ndio.
Mtakala hiyo smart bana.
Hiyo ni smart
Ngoja.
Hiyo ni smart.
kabisa.
Haiwezi kuwa smart.
Hiyo ni smart.
Mbona kwenye sherehe yake ya kuvaa suti nyeusi?
We. Hiyo ni smart bana. Sababu ipo tu nyingine.
Nyinyi mmeona hii picha kwenye sherehe yake yeye ambayo aliyoifanya sherehe?
Bwana harusi mimi naungana na wewe, ulipendeza. Suti nyeusi ulipendeza.
Alipendeza bwana.
Tusemee kitu kingine.
Wewe unataka kunyang'anya bwana harusi wa watu. Umeonaje amependeza?
Hapana, kweli alipendeza.
Alipendeza.
Ona macho kuliko ya bibi harusi wake wewe.
Wewe suti nyeusi, hebu mwangalie alivyo. Avae suti nyeusi.
Avae nyeusi.
Wewe jiheshimu.
Mimi sina macho kuliko bibi harusi wake.
Sasa jiheshimu.
Akinidadavua hivyo basi.
Jiheshimu.
Alipendeza.
Jiheshimu. Kwanza wewe umekujaje umevaa nguo nyeusi humu ndani?
Alipendeza lakini kama mimi nimependeza. Yaani mimi nimevaa nimependeza.
Umependezaje? Nani kakudanganya?
Awe nimevaa nimependeza.
We Eda ukimwona huyo akapendeza wewe.
Wewe mtakala wewe tu wewe.
Wewe ukimwona mpendeza.
Kivyo vyote lakini bwana harusi alipendeza bwana.
Alipendeza bana. Tena amevaa suti yangu. Tungesema ameenda hivi alivyokuja.
Sasa unamgusa?
Hapo sawa. Lakini alivaa suti, si ndio hivyo? Yaani ukavaa kiheshimiwa. Unajua suti wake inamdefine mtu kwa nini?
Yeah.
Kiheshima heshima.
Kiheshimiwa.
Sasa eti mtu ambie ehe.
Labda kingine kwa kuwa sikunyoa ndevu. Kwa labda nilikuwa kama nimekuwa mchafu.
Ah, jamani.
Naweza nikasema.
Hapana bwana.
Hapana.
Huenda kuna maneno, ngoja kwanza, inawezekana wewe macho yako yanapenda mambo ya kina Rick Ross.
Jamani.
Kuna watu wengine wanapenda mambo kila mtu ana mambo yake anayopenda bwana.
Jamani. Hizi ndevu wangapi wanafunga ndoa na wewe bana.
Wewe ndio maana mimi nilianza mwanzo kwa kumuuliza mlikutana vipi.
Kama okay.
Subiri kwanza, nilimuuliza mwanzo mlikutana vipi? Toka utotoni alikuwa na ndevu huyo mtu.
Okay, achana na labda pengine wao yani siku lakini bana kuna sababu za maana
Wewe vipi bwana Roda, kila mtu ana kitu anachokipenda.
Sawa.
bana.
Sasa sikiliza.
Hizo sio sababu.
Kwako wewe.
Sikiliza.
Hata kama sio kwangu.
Kwani bwana harusi
Tuheshimiane.
Tuheshimiane.
wakati unaishi na huyo mke wako, kama sababu ni ndevu, alikuwa anapenda kukwambia kwamba bwana unyoe, mimi sipendi ndevu?
Alikuwa anakuambia nyoa. Alikuwa anakuambia
Roda, sijasema sababu. Nimesema labda sababu ilikuwa
Ah ah.
labda sababu.
ni
We, sasa si ndio umesema labda sababu.
Tunataka umjibu yule amesema kwamba pengine ndevu zinaweza zikakufanya usiwe smart.
Unajua
Ngoja kwanza ajibu yeye.
nimesema labda sababu. Sijasema
labda sababu.
Ah.
kwamba hii ni sababu. Nimesema labda sababu.
Okay.
Sawa basi sawa. Sisi pengine labda sisi wambea tumeipeleka mpaka kule, lakini anyway, unajua wasikilizaji bado yani tumebakiza midomo wazi kwa watu, hata kwa wasikilizaji bado hawajaelewa.
Eh.
Yani bado
Nafikiri nisiongelee hilo kwa sababu kama ndo tayari sababu imekuwa hiyo, nahisi kama nitajichanganya. Naomba unisamehe hilo swali.
Okay. Lakini ulivyopewa mic pia kuna lugha labda ulitumia ambayo huikumbuki kwenye utambulisho pale.
Ndio, unajua labda pengine pale pia labda kwenye kuongea niliharibu kwa sababu unajua si ni vijana, na kijana unapopewa nafasi unatakiwa uonyeshe Jinsi gani unaweza.
Yeah, kulitawala jukwaa.
Umeona? Ehe. Sasa nahisi pale labda kuna sehemu labda nilipitiliza maelezo, kwa sababu nilitambulisha ndugu zangu mpaka na jamaa zangu ambao nimeingia nao mle ndani. Afu nikiwa niko ninafurahia yani
Una vibe.
Ai.
lile jambo. Kwa labda nikaonekana kwamba huyu mbona anakuwa ana furaha sana.
Jamani.
Amevuka mipaka.
Jamani.
Ndio vitu kama
Kwenye lugha ambazo ulitumia labda kuna yoyote ambayo unahisi labda huikumbuki inawezekana ilichangia au kuna unayoikumbuka?
Jamani. Labda ya kuvunjia heshima pengine.
mimi nahisi lugha ambayo ilinivunjia heshima, niliweka kionjo nikasema kwamba kwenye kutambulisha dada zangu, nilisema kwamba nina dada zangu hapa. Simameni kwanza, wakasimama. Jamani, dada zangu ni warembo, mimi najua humu kuna kwa nadhani nikitoka hapo nje sitakosa nauli, maana mwenye dada hakosi shemeji. Ukumbi ukacheka. Umeona?
Okay.
Basi ipo shemeji yangu ambayo tunataniana.
Okay.
Unajua katika mazingira ya maisha, shemeji mke wa kaka yako ni mtani.
Yeah. Yeah.
Shemeji mke wa mdogo wako, mume wa mdogo wako ni mkwe.
Ni mtano. Yeah.
Ni mkwe.
Yeah.
Huo ndo utamaduni wetu.
Okay.
Sasa yule ni mke wa kaka yangu, huwa ni mtani wangu, tunataniana, ananiita mume wangu, namuita mke wangu, hivyo. Kwa katika kumtambulisha nafikiri nilisahau kama niko ukumbini na ni ukumbi na ni sherehe ambayo mimi nimealikwa.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nikajikuta nimeongeza utani kumtania shemeji yangu.
Ah.
Ile kitu nafikiri upande wa familia mke wangu hawakupendezwa nayo pia.
Na wewe uliona kabisa hawakupendezwa nacho ama
Okay.
Ndio.
unajihukumu mwenyewe?
Yaani hapo sijihukumu kabisa
Uliona hawakupendezwa nacho.
kwa sababu pia mama alinipigia simu akaniambia kwa nini ulitoa kauli ile, maana nilisema kwamba hapa nimekuja na shemeji yangu jamani nampenda.
Mm.
Sasa mimi kwa kuwa mimi nimeenda mle ukumbini na ni usiku, nikajikuta nimepitiliza kauli, nikasema kwamba niko tayari hata kumlinda shemeji yangu jamani.
Yeah. Yeah.
Sasa ile kauli kidogo ilikuwa sio nzuri, maana nilipokuja kukaa na watu wazima waliniambia kwamba ukweli pale ulikosea.
Okay. Mm. Okay.
Okay.
Kwa sababu unapokuwa kwenye kadamnasi ya watu,
Mm.
mtu wa kwanza kumsifia ni mke wako.
Okay.
Mbali hata na mama hata na nani, mtu wa kwanza kumsifia ni mke wako.
Okay.
Kweli pale nilikosea, ninakiri kosa.
Okay. Ulipata wasaa labda wa kuomba msamaha kwa hilo?
Nilipata wasaa, mama aliponipigia simu nilipata wasaa pia, nilimwambia mama naomba unisamehe kweli nimekosea. Na pia mke wangu pia nilimwambia mke wangu naomba unisamehe nimekosea.
Okay. Mm.
Ili ni kosa kweli ambalo mwenyewe ninakiri wazi, hata watu wazima pia wameniambia kwamba hapa nilikosea.
Okay. Okay.
Na wakati unaomba huo msamaha walionyesha kwamba mke wako alionyesha
Sawa.
Wamepokea.
kwamba nimekusamehe mume wangu?
Mke wangu hana shida, hana neno.
Mm.
Aliniambia mume wangu nimekusamehe, lakini jitahidi sana uombe msamaha kwa upande wa pili nyumbani. Hiyo kitu aliniambia kabisa wazi.
Okay. Okay.
Na nilikuwa nishafanya hivyo kuomba msamaha upande wa pili nyumbani, na nirudia tena na tena na tena kuomba msamaha nyumbani kwamba hapa kweli mama naombeni mnisamehe. Ila lakini kwa kuwa kisicho riziki,
Akiliki kwa kweli.
ndo ikaendelea mpaka sasa hivi.
Ah, sawa, turudi kanisani. Mapokeo yakoje kule kanisani? Maana mlishapanga tarehe alafu
Kama jinsi nilivyoeleza, kwa kuwa tayari ndoa kanuni ya mafundisho ni siku 90.
mm. Mm.
Yani kule kwenye hakuna neno. Na gharama zote, cheti cha ndoa nishalipa shilingi 50,000, nimeshalipa pesa ya kufungisha ndoa shilingi 10,000, na nishalipa pesa ya mke wangu kupata kipaimara shilingi 10,000, yani kuna shilingi 70,000 ambazo tayari mimi nishalipa kule.
Mm. Mm. Okay.
Kwa ina maana kule kwenye hawana neno, maana hata padri alituambia kwamba haya mambo nendeni mkakae kama familia, mkimaliza kama familia njoeni.
Rudini.
Ndio.
Okay.
Kwa ni mambo ya kifamilia tu haya.
Katika kipindi hiki ambacho unakipitia hiki, vipi maombi ya hawa dada zetu wengine ambao wanaona kama huyu mwingine kashapoteza hivi?
Sitaki nizungumzie sana hilo.
Simu hizo. Simu hizo baba.
Sitaki niliongelee hilo.
Eh.
Ameshasema anampenda mke wake, kwa wale wakuja
Nampenda mke wangu.
Ah ah.
Wale wakupiga simu wakome.
wale ambao waga wanakosea namba, tafadhali.
Aha.
Ah, ngoja kwanza.
Ameshasema anampenda.
Mnajikuta wasemaji sana wa baba harusi.
Si ameshasema anampenda mke wake.
Kwani akisema nampenda ndio?
Anampenda. Yaani hapa kikubwa ni kule ile familia tu wamsamehe.
Ndio.
Hawa wadada ambao wanadhani nafasi imepotea,
Ndio.
Mnapiga piga simu.
haijapotea.
Ah.
Nafasi haijapotea, wadada zangu.
Sasa kama yeye ni baba harusi maana yake kuna bibi harusi. Si aje aichukue hiyo simu ambayo mimi naliulizia.
Dada zangu, nafasi bado ipo ya yule mkewe anampenda.
Eh eh.
Dada zetu ndugu, tufikishe labda ujumbe hapa, tunakosea kufikisha ujumbe.
Kielele chenu tu.
Na sisi tunasema vijumbe bado anampenda.
Na mwanzoni kumbuka alisema kwamba anampa muda.
Kielele kukuloga.
Hapa kikubwa ni maelewano, si ndio hivyo? Kikubwa ni kuelewana tu, mambo yanasuluhisha. Sasa wale ambao mezani nafasi imepotea, ndugu zetu, poleni, mtasubiri.
Ngoja kwanza.
Na
Ngoja kwanza Roda.
usiwape matumaini.
Shida ya umbea ni kwamba hivi unasema ukweli ila hujatumwa dada.
Sasa asiwape matumaini. Mimi nasema. Nasema tu polisi tuwafiche. Wasikae na matumaini kwamba labda afadhali hiyo nafasi ngoja.
Roda, Roda.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.